J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana hapa uweze kupata chambuzi bora kabisa, na niko na mzee wa data kama kawaida, Ramadhan MBWADUKE, tunazungumza soka. Ramadhan MBWADUKE, habari bwana?
Mimi niko vizuri Babu Ali, hofu kwako.
Mimi niko vizuri kabisa. Simba Sports Club anaanza mchezo wake wa awali kabisa ugenini dhidi ya Gaborone United. Kwa ulivyoitazama Simba katika mechi ya tamasha la Simba Day walicheza na Gor Mahia, lakini pia mechi ya mwisho wamecheza na watani zao Yanga kwenye mchezo wa dabi na wakafungwa goli moja. Ni eneo lipi kwa Simba ulivyoiona inaweza kwenda kuwapa furaha kuelekea mchezo huu wa Gaborone United?
Eneo mojawapo la kuwapa furaha ni pamoja na eneo la ulinzi. Unajua huwezi kupata furaha kama hauna ulinzi imara, kiasi kwamba hata ukifunga goli moja utafungwa mbili, ukifunga mawili utafungwa matatu. Simba kwenye eneo la ulinzi wana mchezaji Rushine De Reuck ameonyesha ubora wa hali ya juu katika kuzuia. Matokeo yake ana uwezo kuhamasisha na wengine kila anachokifanya kufanya Simba iendelee kuwa imara zaidi katika eneo la kuzuia. Ikumbukwe yeye amejiunga hivi karibuni miongoni mwa wachezaji wapya kikosini akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo kuna nyakati ilimtoa kwa mkopo kwenda kucheza kule katika ligi kuu ya Israel. Urefu wa around 56 ni wa 56 plus. Ameongeza kitu eneo la kiulinzi akishirikiana na kina Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue kuhakikisha timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba inakuwa imara. Lakini ananyongeza, mbali na kuwa mzuri katika kuzuia, ni mzuri wa kujenga mashambulizi yale ya kujibu. Kwenye ile tunasema quick transition, kubadilika kwa haraka kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Lakini pia wakati wanapojenga mashambulizi kutoka kwa golikipa wao Musa Kamara, yeye ana uwezo mkubwa sana kupiga pasi zinazofika. Katika mechi hizo nilizotajia kama mfano, mechi waliocheza dhidi ya Gor Mahia, bao pekee lililofungwa na Steven Desse Mukwala ni matokeo ya hiki anachokieleza kuhusu Rushine. Ni kwamba alipiga mpira, nakumbushia tu kwa sababu wengi tunakumbuka tuliona tukio hilo, upande wa kulia wa juu kwenda kudondoka ukachana safu za kiulinzi za Gor Mahia na hivyo kumrahisishia mwendo beki mbili kwa siku hii ambaye tunazungumzia Ladack Chasambi, aliyejua kutumia vyema nafasi hiyo kwa sababu inaelekea wamefanyia kazi mazoezini, kwa sababu Ladack Chasambi taarifa nilizo nazo, Mwalimu Fadlu Davids hivi karibuni amekuwa akimtrain kama beki mbili kwa sababu akitaka kunufaika na uwezo wake mkubwa wa kukimbia, kupiga cross, kwa sababu yeye ni kiungo ushambuliaji tunafahamu kutokea pembeni. Sasa katika tukio hilo aliwahi mpira vizuri, tunakumbuka ilikuwa kwenye dakika ya 48. Akapiga cross ambayo Steven Desse Mukwala first touch shot goli ndio likawapa ushindi kati ya mabao yale mawili waliofunga Simba katika mechi dhidi ya Gor Mahia. Nisema 1-0, 2-0. Bao moja hapo alifunga Steven Desse Mukwala kwa njia. Lingine tunakumbuka alifungwa mapema na Abdurazak Hamza kwa mpira wa kutenga ulipigwa na Jashaua likawa bao. Kwa hiyo hili ni sehemu mojawapo kwa Rushine namna wanavyocheza, mambo ambayo pia huweza kuyafanya Chamou Karaboue katika baadhi ya nyakati, lakini golikipa wao Musa Pimpin Kamara kupiga mipira mirefu inayodondoka nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani na hivyo kurahisisha mwendo wao kuruka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Hilo ni sehemu mojawapo. Lakini katika hilo hilo ukikumbukia bao lilofungwa na Abdurazak Hamza ni uimara mwingine wa Simba. Pale mambo yanapokuwa magumu katika kupitisha mipira kwenye njia za wazi, tunasema open play, pengine mpinzani ameamua kupaki basi, Simba mipira ya kutenga ni wazuri. Tuliona bao hilo lilofungwa na Abdurazak Hamza ni mpira wa kutenga wa Jashaua. Yeye ni mzuri sana kupiga mipira mkunjo inayodondoka namna hiyo kwa mwendo wa ndizi. Sasa inaelekea wamefanyia kazi, yeyote anaweza kaitumia vizuri. Abdurazak Hamza alitumia vizuri, lakini Rushine hajafunga, huwa ni sehemu ya wale wanaokwenda kushambulia kwenye matukio ya namna hii. Lakini pia Steven Desse Mukwala amekuwa akifanya hivyo pia. Lakini wana Jonathan Sowah ambaye hatukumuona katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga kwa sababu tunazofahamu kadi yake nyekundu katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho ya benki ya CRDB Yanga dhidi ya mwajiri wake wa zamani Singida Black Stars ilimwathiri akakosekana. Naye huwa anatumia mipira namna hii. Hii nayo ni silaha nyingine. Lakini silaha nyingine ni viungo wao katika kudominate eneo la kati. Katika mechi ile tunakumbuka kipindi cha kwanza dhidi ya Yanga, Eneo la kati walikuwa wanafanya vizuri sana, ingawa alikuja kuwa outshined kipindi cha pili katika ile eneo la kati alipoingia Momo Dumbia. Lakini Simba nao wakajiimarisha tena. Kulikuwa na jibizano ya kimbinu kati ya Fadlu Davids na Romain Folz. Kama unakumbuka vizuri, Nabi Kamara alianza kama beki tatu mechi dhidi ya Yanga, si ndio? Halafu Abdurazak Hamza alikuwa anacheza na Rushine. Abdurazak Hamza alikuja kuumia, akawa anacheza Chamou Karaboue. Pale kati kulikuwepo na miongoni mwa waliokuwepo ni Alassane Maodo Kante, alikuwepo na Yusuf Kagoma. Baadaye kwenye mabadiliko ni kwamba Nabi Kamara akapelekwa kwenye namba yake ya kiasili, halafu beki tatu akaja kucheza Mligo, Anthony Mligo. Pale kukawa kunacheza Nabi Kamara anacheza na Yusuf Kagoma. Kuna kitu kiliongezeka. Hili ni eneo ambalo Nabi Kamara kama alivyoonyesha katika mechi dhidi ya Gor Mahia yuko vizuri sana katika kudribble mipira, kupiga chenga na kutoa pasi zinazofika, pasi zinazochana mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Hili nalo ni eneo muhimu wakati Simba inavyo progress mpira, inavyoupitisha kutoka eneo la kati kwenda kwenye eneo la ubunifu na hatimaye kwenye finishing kule mwisho kwenye kumalizia. Eneo lingine la uimara ni pamoja na kwenye washambuliaji wao. Jonathan Sowah katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni ushahidi mojawapo. Msimu uliomalizika alitua Singida Black Stars katika mzunguko wa pili wa ligi, tumeshazungumza mara kadhaa, akacheza mechi 14 tu, lakini akafunga mabao 13 akicheza kwa dakika 1124 baada ya kupiga mashuti 32, 16 amelenga shabaha, akafunga mabao 13. Huyu anafunga mabao aina mbalimbali. Mikwaju ya penalty akiaminiwa pia huwa anafunga, lakini mipira ya juu anafunga. Mipira ile ya kudondoshewa ninotoka kuizungumza ambayo wapigaji wake ni pamoja na Rushine. Yeye ni mtumiaji wa mipira namna hiyo kwa sababu ni mjanja katika kwenda nyuma ya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo linaweza likatumiwa vyema na washambuliaji wa Simba kwa sababu Jonathan Sowah ana uwezo huo. Steven Desse Mukwala uwezo wake mwingine mbali na hili la kucheza akitokea eneo la kati, ana uwezo kutokea kati, lakini cheza yake unamkuta kulia, unamkuta kushoto, anakuwa unplayable, hachezeki kirahisi, atabiriki na mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo Gaborone United mabeki wao wanaweza kupata shida pindi Steven Desse Mukwala akiwa kwenye kiwango chake bora na cheza yake ile ya kuwatingisha, alafu awape nafasi wenzake. Mwalimu Fadlu Davids akiamua kuchezesha washambuliaji wawili, manake Jonathan Sowah anaweza kawa na zubazuba kama fox in the box, kuvizia vizia kwenye box, lakini Steven Desse Mukwala akawa anawatanua, anawa stretch tunasema, anawatanua kwa kwenda kushoto kulia ili kutengeneza nafasi wazi wenzake watumie. Kama sio Jonathan Sowah basi anakuwa namba 10. Hapa tunazungumzia Jasha Ahua. Lakini Joshua Budo Mutale ana purukushani nyingi, akiingia naye ana uwezo wa kuvuruga vuruga wapinzani katika mipango yao ya kiulinzi. Elie Mpanzu Kibisawala ni wakati wake sasa kuthibitisha ubora katika mechi muhimu. Ana kasi, ana mashuti. Mechi dhidi ya Yanga hakuwa kwenye kiwango bora. Tulishuhudia wote. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, sio Elie Mpanzu yule anayetarajiwa ya kuyafanya uwanjani. Sasa kwenye mechi dhidi ya Gaborone United anatakiwa arejeshe makali yake, na akiwa hivyo Gaborone United watapata tabu sana. Hawa Gaborone United ni wekundu wa Gaborone. Nao usishangae Babu Ali na watazamaji wako wanaweza wakavurugwa. Nembo yao, rangi zao, jezi zao, wekundu na weupe ni kama Simba, lakini Simba na Gaborone United ni timu tofauti kutoka nchi tofauti, ni wapinzani, ila tabia zao zinafanana, hata ikii zao na wao nao wanajiita wekundu, ni wekundu wa Gaborone, the Reds. Lakini kuna masuala hasi ambayo bila shaka watapaswa pia kuyafanyia kazi.
Upande wa changamoto nazungumzia Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data. Labda ni zipi hizo sasa kwa upande wa Simba?
Changamoto mojawapo, na ndio zile hasi nimegusia, nilibaini kwa mfano kwa jicho langu katika mechi dhidi ya Yanga, wakati beki tatu akiwa Nabi Kamara. Nabi Kamara ni mzuri, kati ya nafasi anazoweza kumudu kucheza ni pamoja na beki tatu. Wakati alikotoka alishawahi kupita hata katika ligi kuu, amini alishapita Uarabuni, lakini alishapita Sifaction. Kamara Nabi anaweza kucheza kama beki tatu, lakini yeye anakuwa mzuri zaidi akicheza kama kiungo pale kati, kiungo ukabaji. Sasa katika mechi dhidi ya Yanga alitumika kama beki tatu, nafasi ambayo nasisitiza rekodi zinaonyesha anaweza kucheza, lakini siku hiyo alionyesha udhaifu katika kuzuia. Kwa kuwa ni mzuri sana kwenye kucheza kama kiungo ukabaji, ambako ni mbele kimajukumu kuliko beki tatu, ni kwamba Wakati alipohitajika kutekeleza majukumu mama ya beki wa pembeni kushoto ambayo ndio hiyo namba 3 ambayo ni kuzuia, mara nyingi alikuwa hayupo. Matokeo yake kulikuwa kunafanyika kazi ya ziada ya walinzi wa kati kwenda kukava hiyo nafasi. Hapo unazungumzia akina Abdulrazak Hamza kabla hajatoka, lakini unazungumzia Chamou Karaboue, Rushine, yani wanavurugika kwa sababu kila mara anakuwa hayupo. Ni kweli ni kweli beki wa pembeni unapokwenda kushambulia, unapopanda huwezi kulaumiwa wakati haupo mpira ukija wa ghafla, kwa sababu ndio kazi ya mabeki wa kati kuja kukava hiyo nafasi, alafu kiungo mmojawapo wa kiulinzi ana drop kuja kuchukua nafasi ya beki wa kati aliyetanua kwenda kuchukua nafasi ya beki wa pembeni. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini sio mara zote huwa haupo katika shambulizi, kwa sababu sio mara zote alikutwa hayupo katika mashambulizi ya haraka ya kujibu ya Yanga. La hasha. Yanga lau kama wangestukia katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kule ndo alikuwa anatakiwa ashambulie mara kwa mara, kwa sababu palikuwa na njia, kwa sababu Kamara hakuwa anatekeleza wajibu wake kwa usahihi kama beki wa pembeni kushoto. Alipokuja kuingia Anthony Mligo kulikuwa mabadiliko, paliimarika zaidi. Umeshaona? Alipoingia Mligo yeye akarudi kwenye nafasi ambayo ndio yeye ndo master. Alicheza vizuri sana. Umeshaona? Kama alivyocheza dhidi ya Gor Mahia wakati anashinda 2-0, alicheza kwenye eneo lake ile ambalo analimudu vizuri zaidi.
Ni kiungo mkabaji.
Kiungo mkabaji. Sasa ikitokea Kamara akapangwa beki tatu na sio Anthony Mligo, hapa patakuwa na udhaifu endapo cheza yake au cheza ya Simba kwa ujumla kwenye eneo hilo la kushoto katika kuzuia itakuwa kama dhidi ya Yanga. Ni basi tu Yanga hawakuwa kwenye kiwango cha ubora sana kwenye kushambulia katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sababu vinginevyo kama kile alichokionyesha kipindi cha pili, halafu yeye angeendelea kubaki beki wa pembeni kushoto wa Simba, pengine matokeo hata yasingekuwa 1-0. Kungekuwa na hatari nyingi zaidi za kutokea upande wake. Sasa huu ni udhaifu ambao naamini benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids wanapaswa kulifanyia kazi. Na siku ile walionyesha walifanyia kazi kwa sababu ya mabadiliko aliyofanywa ambayo Anthony Mligo alikuja kuchukua nafasi. Tatizo hili ni ambalo nimekuwa nilizungumza, nimeshalizungumza, lilimalizwa kwa mtindo huu. Kwa hiyo hii udhaifu. Udhaifu mwingine huu sasa wa mabeki wa kati Rushine, lakini rejea yangu sio mechi dhidi ya Yanga. Mechi dhidi ya Yanga mambo mengi alikuwa safi sana. Mechi dhidi ya Gor Mahia alikuwa mzito katika kufanya maamuzi, kwa maana kwamba unajua mnaposhambuliwa, yeye kwa ubora wake wa kunasa mipira, kwa interception zake kali, anaweza kanasa mpira halafu kwenye mechi nazungumzia dhidi ya Bandari, sio dhidi ya Yanga. Nasisitiza kila mara watazamaji wako wakawi kwanza dhidi ya Gor Mahia, sorry, ile ya Simba Day, alikuwa anakaa na mpira kama yuko peke yake uwanjani. Kwa matokeo yake madhara yalikuwa ni nini? Ni pamoja na walinzi wa Gor Mahia akina Sharif warudi, walinzi wa Gor Mahia akina Sylvester Wino, walikuwa wanapata nafasi sasa ya kujipanga upya kurudi kwenye maeneo yao, kiasi ya kwamba mipira sasa inapoanza kuchezeshwa, kwa sababu imetoka kwake kwa kuchelewa, Simba wanakosa kuwa na madhara kwa sababu tayari umbile lao la kiulinzi linakuwa lishajipanga. Unajua, in a fraction of seconds, kwenye sehemu ya sekunde tu, usipofanya maamuzi muhimu, mpinzani anakuwa tayari ana uwezo kujirearrange, wakajipanga upya, alafu ukakosa kuwa tishio katika mpira wako unaokwenda kushambulia kwa kujibu, lakini hukujibu kwa haraka. Wakati mwingine kwenye build up anaweza kupata mpira, alikuwa taratibu kiasi ya kwamba anakuja kufanyiwa shinikizo na anatoa pasi. Hii inazungumzia dhidi ya Gor Mahia. Mechi dhidi ya Yanga ili tatizo sikuliona. Huenda kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi walizungumza naye, wamelifanyia kazi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, udhaifu huu ufanyiwe kazi kama ulivyofanyia dhidi ya Yanga, na hasa kwa mchezaji Rushine ambaye ni mzuri katika kunasa mipira. Akinasa mipira basi aitoe kwa haraka, kwa sababu pia ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zinazofika, pasi ndefu, zile crossfield passes kutoka upande mmoja mpaka mwingine, yuko vizuri. Ndio maana kuna tukio mojawapo bao alikosa Neo Maema katika kipindi cha pili. Chanzo cha shambulizi kilitoka kwa Rushine kwa mara nyingine. Ule ule mpira kama aliopiga kwa Chasambi ukazaa bao katika mechi dhidi ya Gor Mahia iliyofungwa na Steven Desse Mukwala. Mechi hii dhidi ya Yanga alitoa mpira wa namna hiyo, shambulizi la mwisho likamkuta Neo Maema, alipiga nje. Sasa kwa sababu ana uwezo huo mkubwa, jicho la kuona wapi pa kupiga, basi afanye kwa haraka kama alivyofanya katika mechi dhidi ya Yanga, asije akafanya kama alivyofanya dhidi ya Gor Mahia. Wakifanya hivyo dhidi ya Gaborone United, mambo mazuri naona yanakuja kwa ajili ya kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha na Simba. Na ikumbukwe Simba hizi ndo maeneo yao kwenye michuano ya CAF tangu msimu wa 2018-19, Simba iliyochangamka zaidi kiuwekezaji chini ya rais wao wa heshima Mo Dewji. Break ya kwanza kwenye michuano ya CAF huwa ni robo finali, iwe ligi ya mabingwa iwe kombe la shirikisho. Msimu uliopita walienda mbali zaidi wakafika finali. Ni matumaini yangu kwamba hawawezi kukwazwa na Gaborone United katika mechi hii ya raundi ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu hiyo naamini Simba bado wanayo nafasi ya kufanya vizuri, lakini kabla hujaniuliza, tahadhari ni kwamba Gaborone United sio kuchukulia poa. Ndo mabingwa wa ligi kuu ya Botswana msimu uliomalizika wakiwa na pointi 66, waliofuatia walikuwa na pointi 60. Lakini Gaborone United hivi sasa tunapozungumza wanashika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Botswana ambayo tayari imeshaanza. Kwa nini wako nafasi ya 4? Ni kwa sababu wana kiporo. Wanaoongoza Jwaneng Galaxy, Township Rollers wana pointi 13 13, wamecheza mechi 5 5. Wao wamecheza mechi 4, wana pointi 10. Lakini wamefunga mabao 10, wameruhusu mabao 2. Ni miongoni mwa timu zimefunga mabao mengi sana. Ni ya pili kwa kufunga mabao katika mechi hizi 4 walizocheza. Na kwenye kucheza kwao, mwalimu wao Mbulgaria Dimitar Pantev huwa anapenda kutumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-3-3, yani walinzi wanne, viungo watatu na viungo na washambuliaji watatu, ambayo inafanya mashambulizi yao mengi yanaanzia pembeni, kushoto kulia. Ndio mfumo wa 4-3-3 unataka. Kwenye mashambulizi unategemea zaidi mipira kutokea pembeni. Lakini wana watu wao hatari katika maeneo hayo, yani kuanzia katikati kwenda mbele, au watatu watatu, kuna watu wawili hatari sana. Mmoja wapo anaitwa Tatayaone Kigamanyane. Yeye ni top scorer namba 2 katika ligi kuu ya Botswana msimu uliomalizika. Ni kiungo wa ushambuliaji, anafunga sana, anajua pa kusimama. Na hapa tunapozungumza tayari ashafunga goli 2. Yaani katika zile goli 10 yeye kafunga 2. Lakini kuna mwingine, huyu anaitwa Mfo Kigaswane. Yule mwingine anaitwa Tatayaone Kigamanyane. Huyu anaitwa Mfo Kigaswane. Kigaswane ana mabao 3. Naye ni kiungo ushambuliaji, wakati mwingine ni mshambuliaji. Yaani kwa ufupi wote wanapatikana katika ile 3-3. Wana rotate nafasi. Unaweza kumkuta yumo miongoni mwa hawa watatu, lakini akapatikana kule juu kwenye kucheza, akawa kule juu, wakati mwingine akaja hapa nyuma. Hao wote wawili. Kwa lugha nyingine, hao wawili wameshafunga mabao 5 katika yale mabao 10 ambayo ni 50% ya mabao yote kwa msimu huu 2025-26. Kwa hiyo wanao watu wenye madhara. Simba wanapaswa kuwa na tahadhari, na hasa katika kuhakikisha kwenye mipira ya kutenga hawakabii kwa macho, lakini kwenye open play kazi kubwa anayoifanya Rushine iwe supported vizuri na viungo wao kabaji pindi wanaposhambuliwa. Alassane Maodo Kante alifanya vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akaonekana kukata moto, akaja kutolewa. Mara mpaka alikuwa anafikia anamshika Mamadou Doumbia. Afanye kile alichoonyesha kipindi cha kwanza kuhakikisha wanakata umeme, wanamaliza shughuli badala kuwafanya Rushine na pacha wake, anaweza akawa Shamu Karabu, anaweza akawa Abdulrazak Hamza, wasiwe bize kihivyo na kipa wao Musa Kamara. Shughuli ishe huku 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 kwa kina Kagoma, huku kwa kina Alassane Maodo Kante, kwa Nabi Kamara. Wakifanya hivyo, naona Simba wataendeleza kile ambacho wamekuwa wakifanya mara kwa mara. Botswana pale wana uzoefu wa kupata matokeo mazuri. Msimu wa 2021-22 walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Washawahi kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy juzi juzi tu hapa katika ligi ya mabingwa. Mimi nazungumzia msimu wa 2021-22. Walienda walishinda 2-0. Lakini wakarudi nyumbani kwa Mkapa mpaka mapumziko wanaongoza 1-0, bao lilifungwa na Larry Bwalya. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaongoza 3-0 kwenye kipindi cha pili hicho. Yaani kinaanza kipindi cha pili Simba tayari wanaongoza 3-0, kwa maana dakika 90 za Botswana 2-0, dakika 45 kwa Mkapa 1-0, 3-0. Kipindi cha pili wakaanza kufanya makosa yale makubwa kwa timu ambazo zina uwezo mkubwa kama Simba dhidi ya timu ambazo kwa makaratasi zinaonekana ndogo, underdogs. Complacence, kucheza kwa kujiachia sasa kwamba mechi ishaisha. Ikawa Bernard Morrison miongoni mwa wachezaji wao akawa anakanyaga mipira ile juu, watu wanashangilia hey. Matokeo yake walikuja kufungwa mabao matatu, mawili yakifungwa na mwamba anaitwa Wendell Rudath. Matokeo yake ikawa 3-1, kwa sababu si walitangulia bao moja. Yalipopigwa mabao matatu ikawa 3-1. Matokeo ya jumla ikawa 3-3. Simba wakatoka kwa faida ya bao la ugenini, la mabao ya ugenini mengi zaidi kuliko wao ya Jwaneng Galaxy, sababu Simba alifunga mawili huku amefungwa 3. Matokeo yake wakaenda kombe la shirikisho, ndio msimu ambao walienda mpaka robo finali dhidi ya Orlando Pirates. Sasa Simba ikienda Botswana, umakini wao huwa bila kujali ni nani waliopo, kwa rekodi hii huwa unakuwa maradufu kuhakikisha asije akatokea yaliyotokea 2021-22 kwamba ikipatikana fursa funga, alafu funga tena. Jambo la kufanyia kazi nilizungumza, changamoto nililisahau naligusia, ni juu ya kutumia nafasi. Mechi dhidi ya Yanga, Simba walicheza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Wangezitendea haki pengine dhidi ya watani wao wa jadi mpaka mapumziko Simba wala wangekuwa na bao mbili, lakini ikawa bila bila. Kipindi cha pili pia walitengeneza nafasi wenzao, baada ya kupata ile bao moja mechi ikaisha 1-0. Lakini kiukweli hata Yanga wenyewe wanajua, maana ni mchezo wa wazi. Yanga wako kwenye kiwango bora cha kutisha kama ilivyokuwa Juni 25 wakati wanafunga Simba 2-0. Mechi ya Juni 25 mpaka mapumziko, au tuseme mpaka mechi inafika yes mapumziko, Simba walikuwa hawajapiga shuti lolote la kutoka nje wala kulenga shabaha. Sawa. Mechi ile wakafungwa 2-0. Mechi hiyo wanacheza na Yanga mpaka mapumziko, Yanga hawajapiga shuti lolote la kulenga shabaha. Na hata ya kutoka nje sana sana walikaribia kufunga pale Mudathir Tapin alipokosa mpira, pale ambapo Dube alikuwa na uwezo wa kupiga kichwa mpira ukaingia wavuni, ilikuwa ni ndani ya hadi sita. Akufanya hivyo. Alafu kuna tukio lingine Dube mpira kichwa akaugonga kwa bega. Lakini Simba katika dakika hizo walipata nafasi, ilipigwa kichwa vizuri na Abdulrazak Hamza, alicheza Djigui Diarra dakika 20, dakika 26 Kibu Dennis 1v1 na Djigui Diarra hakufunga. Dakika 39 Kapombe 1v1 na Diarra hakufunga. Dakika ya 90 plus 3 Jashau alipiga kichwa kizuri lakini Djigui Diarra alicheza. Nakumbushia hatari hatari. Dakika 102 Kibu Dennis Prosper alipiga kichwa lakini Djigui Diarra alidaka, lakini kuna Neo Maema alipiga nje. Ni walijitengenezea nafasi, hawakutumia hata moja. Kwenye mechi hii naamini Simba wataendelea kutengeneza nafasi, basi wazitumie ili wasirudie makosa ya msimu uliopita katika kombe la shirikisho. Walifika fainali ndio, lakini Simba ndio timu iliyokuwa inatengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu zote kwenye kombe la shirikisho. Walipiga mashuti 180 wakafunga mabao 12. Goal conversion rate maana yake ni 7%. Yaani kubadilisha nafasi kwa mabao ni 7%. Yaani wakipiga mashuti 100, 93 yanatoka nje au kuishia kwa makipa wapinzani, 7 ndio goli. Haukuwa wastani mzuri. Naamini kwenye michuano hii kwa msimu huu Simba watabadilika katika kutumia nafasi, wajitendee haki kwa sababu wanateza nafasi hawazitumii, na ndio essence, ndio msingi wa kuletwa naamini wachezaji kama Jonathan Sowah aongeze nguvu na changamoto ili watumie nafasi. Ndio sababu pengine Leonel Ateba Mbida hayupo, Valentino Mashaka hayupo, wale walioletwa sasa Jonathan Sowah, akina Bajaber watumie hizi nafasi pindi zitakapopatikana wakipata nafasi ya kucheza. Nadhani nimezungumza kwa ujumla jumla, japo sio kwa mpangilio mzuri, juu ya yale ambayo chanya mazuri wanaweza kuyafanya kwa hapa furaha Tanzania, kwa hapa furaha na Simba, lakini na changamoto ambayo wanapaswa kufanyia kazi ili wasipate matokeo yaliyo tofauti na kile ambacho Tanzania wanakitarajia kutoka kwao wazee wa hizi kazi za CAF tangu msimu wa 2018 2019.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wa data, amezungumza kwa urefu sana kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data ameweka data zake. Mchezo wa CAF Champions League, Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update nyingi zaidi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.